Okay.
All right.
All right.
Naam.
Yes, kama naam. Yes, ni mida tena ile mingine ya kubarizi. Mida fulani hivi ya kujiweka kwenye amplifier.
Kula mahewa.
Kula mahewa, mida ya kukoleza jioni zako. Yes, kupitia Amplifier Clouds FM.
Naam.
Kusanyiko hili linasimamiwa na Millard Ayo, Frida Amani, Yahya Njenge pamoja na Vido Vidox. Na kama ndo kwanza leo umekuwa na sisi au unaanza kukoleza na sisi, basi hii ni Amplifier, kusanyiko la kurasa 4. Tunaishi na wewe hapa Monday to Friday kuanzia saa 10 mpaka 12.
We love you.
Kabisa nakubali.
Yaani tunakupenda kutoka moyoni.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo asante sana kwa kuchukua time yako na kutusikiliza.
Tukifikiria wanatusikiliza tunaamka tunakuja kazini mapema sana.
Very happy to do so. Yani.
Kabisa.
Yani kutoka moyoni kabisa hisia zetu kuhusiana na ofisi. Sina uhakika na wenzangu lakini kwa mimi I am very happy to be here.
Na wewe Frida tumekupa mamlaka ya kutusemea. Kwa hiyo ulivyosema hujui wenzako, wewe unajua kuhusu sisi.
Ni kweli. Kuna sijui kama kuna daktari mmoja. Huyu daktari ni maarufu sana duniani. Anaitwa Dr. Let me check the name. Anaitwa Dr. Gabor Mate. Huyu ni daktari wa mambo ya kifamilia.
Okay.
Yani ni medical doctor lakini pia ana deal sana mambo ya kifamilia. Kwenye swali ambalo mara nyingi sana watu wanajiulizaga, kwa nini watoto wanatokea familia moja wanakuwa na tabia tofauti kabisa? Yaani wewe ulivyo, dada yako sivyo alivyo, kaka yako sivyo alivyo. Yaani mnakuwa mko tofauti kabisa yani. Tabia zenu ni tofauti. Kuna mtu anafanya kitu, huyu ametokea familia gani? Yaani familia haijalelewa hivi, sio hivi.
Yeah.
Sasa yule daktari anaelezea theory ya kwa nini watoto wanatokea familia moja lakini wanakuwa wako tofauti kabisa. Na Kwenye theory yake anasema kwamba cha kwanza, mnaweza mkatokea familia moja lakini kuna kauli ambayo anaisema ni kama mtokee nyumba moja.
Anasemaje?
Okay.
Yani mmezaliwa na baba na mama moja lakini hamtokei nyumba moja. Kwamba vitu ambavyo mnavifanya vinakuwa tofauti. Anasema sio kile kilichotokea bali jinsi unavyopokea. Kwamba kwenye watoto kwenye familia.
Ndio.
Yaani kwamba watoto wawili wanaweza kupitia tukio lile lile lakini mmoja akaona yuko salama, mwingine akaona hapa hayuko salama. Kwa hiyo inatengeneza tabia. Anasema kwamba tofauti kati ya tabia kati ya watu waliokulia familia au mazingira tofauti, hata ndugu wa damu, zinatokana zaidi na uzoefu wa kihisia na mazingira ya malezi. Kwa mfano, baba yako alivyokupata wewe labda ndo mtoto wa kwanza. Alikuwa anajifunza namna ya kukulea.
Ndio.
Ya kukujua wewe ni wa aina gani. Anavyokuja mtoto wa pili kwenye familia yenu anakuwa tofauti na wewe. Ajifunze ambavyo alikuwa anajifunza kuhusiana na wewe.
Tayari ana uzoefu.
Anaweza akawa na uzoefu. Akija wa jinsia nyingine anaanza upya. So maybe baba alilea mtoto wa kwanza wa kiume. Anayefuata ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anavyotakiwa kulelewa, kupendwa, kuwa treated is different from mtoto wa kwanza. Kwa mpaka hapo nyie tayari mmeshakuwa mna malezi tofauti. Wewe na wewe. Yaani hata akiweka misingi fulani tayari tabia zenu naturally tu zinakuwa tofauti. Akija watatu, kashalea wawili, kuna chances are wale wawili washamchosha sana, wewe anakupeleka tu. Sijui unaelewa.
Lakini kwa nini huwaga inaonekana wa mwisho huwa anapendwa zaidi badala ya kwanza? Kwa sababu ya kwanza ndio wazazi naamini hataki au wa mwisho, mara nyingi wa kwanza anakuwaga hapangwagi kwamba aje.
Anaweza akawa hata amepangwa kuja kwamba kuna watu wanaoana lakini bado yani wako ready kabisa kuwa na mtoto, lakini mtoto wa mwisho maybe ndo anakuwa na love zaidi kwa sababu yule wa kwanza unajifunza jinsi ya kumlea.
Oh, kwa wa mwisho unakuwa unajua.
Mistakes, so ndo una realize hivi kumbe kuzaa watoto ndo mambo mengi hivi. Yani kumbe waga ndo wanasumbua hivi. You get to learn all of that.
Yeah.
So huwezi kumpa katika ubora wako. Wa mwisho sasa kuna chances za sio kwamba anapendwa, ni unatafuta namna ya kumdekeza kuliko wa kwanza au kumwadhibu kuliko wa kwanza. So inavyochukuliwa kwa watu inategemea na wao wanavyochukulia. Lakini pia watoto wanakuja na hisia tofauti. Yani kila mtoto anavyozaliwa, wewe unaweza ukawa unawaadhibu wote kwa pamoja.
Lakini mtoto mmoja akaelewa kwamba naadhibiwa kwa sababu nimekosea, mwingine akaipata naadhibiwa kwa sababu nimeonewa. Wa kwanza, mtoto wenu wa kwanza, wakati unamwadhibu kwa sababu umewahi kumwadhibu mara nyingi, kumbuka ndo wa kwanza, utakavyompiga na yule wa pili ni tofauti. Yeye ataona baba ananipigaga tu au mama ananipigaga tu.
Mimi naonewa, huyu wa pili anaongeleshwa vizuri.
Wa pili anapewa treatment tofauti. Na wewe ukimpiga sana mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pili utajitahidi usimpige sana. Wa kwanza umeshamwekea doa. Wa pili utakuwa umemlea kwenye hiyo hai hai na kumwelezea. Lakini pia anasema watoto wana adapt ili kusurvive, watoto wengi. Kwamba tabia nyingi ambazo tunaziona labda kwa mfano ukimya, hasira, wale watoto ambao anapenda kuplease tu wewe baba, kujitenga. Hii ni njia ambayo mtoto anajifunza ili kuendana na mazingira ambayo amekulia.
Okay.
Uko hapo?
Niko.
Lakini anasema hata ndani ya familia moja watoto hawaishi nyumba moja kisaikolojia. Ndani ya familia hii moja lakini hawaishi nyumba moja kisaikolojia.
Physically wanaishi nyumba moja lakini kisaikolojia hawaishi nyumba moja.
Hawaishi nyumba moja kwa sababu wazazi hubadilika muda unavyoenda. Mtoto mmoja anaweza kupata attention zaidi kuliko mwingine, nafasi. Kuna first born, last born inaathiri malezi, na ndio maana ndugu wanaweza wakawa tofauti kabisa. Kwa kifupi, hatulelewi na nyumba moja tu, tunalelewa na jinsi tunavyohisiwa ndani ya hiyo nyumba. Babeki.
Hiyo ya mwisho nimeielewa hiyo. Kuna familia naifahamu, mapacha hawapatani vibaya mno.
Mapacha.
Mapacha na ni mapacha.
Imagine.
Ni mapacha na wamezaliwa pamoja.
I say.
Lakini hawapatani.
Kwanza pacha mmoja amejitenga sana na mambo ya familia yao. Anafanya mambo kivyake. Kuna muda familia anaweza akawa block nyumba nzima.
Huyo legend.
Hello. Hello.
Huyo ana
Na nilivyokuwa namuuliza upacha mwingine, nilimuuliza vitu vingi kufahamu background ya familia yao. Anasema kuna baadhi ya matukio matatu manne aliwahi kuyaona upande wa mama yake hayamfurahishi. Lakini pia aliwahi kumuonaga mama yake anampakulia sana dada yake, akipakua chakula anajisahau kinakuwa kingi. Ni mapacha sana ikiwa sahani mbili, lakini akiangalia dada yake anaona kingi.
Unaona?
Kwa mentality ikawa inamfanya aone ya kwamba yule anapendwa zaidi.
Yule anapendwa zaidi.
Kwa anajuaga yani kwa hapendwi, kwa akaamua kujitenga. Which ilikuwa ni kosa. Wamejitahidi wanashindwa.
Unaona mambo hayo?
Na zipo familia ambazo zinalalamikaga tu. Mfano, tumezaliwa watatu. Mungu kanijalia Vido ndo huyu. Na wadogo zangu wako pale, lakini familia vile ambavyo itaniheshimu, kuna mdogo wangu au kakaangu hatopenda. Apendi tu, anaona yani blaza yeye tu kwa sababu yeye ameendaga huko. Umeelewa? Kwa sababu blaza yeye anafanyaga mishemishe zake huko, ana kazi zake. Kwa kuna watu ndugu wa hivyo wanasikia mdogo mtu au kaka mtu anapofanikiwa, badala wachukulie ni upendo ama seme waione kama ni tafsiri ya mafanikio ya kifamilia. Wao wanaona kama huyu kapata yeye, si hatujapata. Sasa nyingine wanatamani hata mngekosa wote.
Na hiyo unajua saa nyingine inasababishwa na okay, mkiwa nyumbani pale mnakuwa mko kama familia. Ukitoka hapo kila mtu anakuwa na marafiki zake, watu wake, watu wapya ambao anakutana nao. Kwa hiyo anajifunza tabia ambazo ni tofauti na ambazo mnajifunza wewe.
Yeah.
Kwa hiyo instead ya yeye kuwa proud na wewe, akaangalia vitu vingine ukaona tu kama wanakupendelea umejazwa tu. Kwa hiyo unakuwa tofauti bado.
Tena wakiona familia na kuheshimu ndo wanachukia.
Yeah.
Na swali ninalojiuliza hivi katika hali tu ya kawaida, kwani ipo familia yoyote ambayo watoto wana tabia zinazofanana kabisa?
Yeah.
Haiwezekani. I don't think ipo.
Labda wale mapacha tuliowahoji wale.
Sidhani.
Kuna wale mapacha ni watatu au wanne, watatu
Watatu
Yeah.
Watatu wale.
walikuwa
Hapa hapa walielezea kwamba vitu vingi wanafanana. Yaani huyu asichopenda huyu hapendi, huyu akiwa yeah.
Yeah.
ni mara chache inatokea. Na nadhani hapo kuna hoja nyingine pia ya msingi sana katika vile vitu ambavyo nimevizungumza Frida, kutoka kwa mtoto wa kwanza, na ukiangalia namna ambavyo mtoto wa mwisho mambo yanakuwa kwa upande wake, kuanzia kwenye namna anavyolelewa ndio inatengeneza huo utofauti wa kitabia.
Ni kweli.
Hivi swali na Frida, wewe nikikuuliza, kama ungekuwa una nafasi ya kuchagua kati ya kuwa wa kwanza na wa mwisho, kipi ungechagua?
Kwenye kuzaliwa?
Kwenye kuzaliwa.
Kwa sababu nimezaliwa kwenye nyumbani mimi ni wa kwanza, ningechagua kuwa wa mwisho. Kwa sababu nimezaliwa tayari ni wa kwanza, nime experience kuwa mtoto wa kwanza.
Yeah.
And I'm not liking it. So ningependa kuwa mtoto wa mwisho au wa pili. Wa kwanza naturally una majukumu mengi
Unahisi mdogo wako
Ni
zaidi.
unahisi mdogo wako anaenjoy sana kuliko wewe?
kweli, ni kweli.
Obviously kwa sababu tayari yani Okay, so sio tu kuzaliwa mtoto wa kwanza, nimepata pia bahati ya kuja kukaa na mdogo wangu kwangu. Kitendo tu cha yeye kupata kutoka walikotoka kupata pa kukaa. Huo ni ushindi tosha.
Ubinadamu tulikuwa tunasema jana.
Sijui unanielewa? Ni ushindi tosha, which means the experience hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo labda hustle niliyokuwapo nayo mimi ni sio kwamba sisemi si appreciate hustle aliyoko nayo. Hustle aliyoko nayo ni sawa, lakini yeye ana mtu
Yeah.
Wa kumueleza.
mahali, ana dada mahali.
Nakuelewa.
Mi sina.
Hapo mafirstborn huwa tunawavulia kofia.
Kabisa, kabisa.
Yani sina yoyote. Yani kama ikifeli ni mimi. Sasa ndo labda nitengeneze marafiki nini ndo ni Yeah.
Yeah. Ila mimi Frida, mimi najivunia nafasi yangu.
Wewe wangapi?
Mimi niko katikati.
Nice.
Na naiona ndo nafasi ambayo ni proper sana kwa sababu
No pressure.
hakuna pressure, hamna ambaye anakunyoshea vidole. Yaani ukiwa wa mwisho kuna kuwa na hayo maneno, unadekezwa, unafanyaje. Sometimes unaweza ukafanya kitu kwa usahihi kabisa lakini ukaambiwa unadeka kwa sababu wewe ni last born. Ukiwa wa kwanza kuna wakati unaweza ukawa unawakosoa wadogo zako lakini ukaonekana wewe unanongwa kwa sababu ni wa kwanza. Lakini unaweza ukawa unawakosoa katika njia sahihi lakini bwana ma first born ndo walivyo, wanajifanya wao wazazi pia. Kwa hiyo Ma first born unasikia bwana anajifanya yeye ni mama msaidizi au baba msaidizi kwa sababu yeye ni wa kwanza.
Unaona, yes.
Lakini mimi nipo katikati. Yaani hata mama yangu hajawahi kuitwa mama ya haya.
Okay.
Hajawahi kuitwa hiyo. Kwa sababu
Pole sana.
mara nyingi sana mtoto wa kwanza tu si ndo anampa jina, utasikia mama fulani kwa sababu mtoto wake wa kwanza.
Kweli.
Na inaendaenda mara nyingi last born ndo huwa anapata hiyo bahati ya kuitwa tena mama akapewa jina la mama fulani kwa maana ya yule mtoto wa mwisho. Lakini mimi wa katikati kiukweli labda kama mama aliwahi kuitwa jina la mama ya haya ni wakati ambao mimi akili yangu bado haijaweza kutafakari mambo.
Umeona hiyo? Na wanasemaga second borns au sasa wewe sijui ni wa pili, wewe wa tofauti zaidi.
Mimi third, mimi wa tatu.
Wale second borns wanasemaga ni rebellious sana. Kama kuna mtoto mwingine pia wa mwisho, kwa sababu wa katikati anakuwaga neglected. Yaani wazazi nguvu yao inakuwa iko imecheza cheza, wanakuja kuimalizia kwa wa mwisho. Kwa hiyo katikati haelewi yale akae wapi.
Anakuwa haeleweki.
Yes, kwa hiyo wanakuaga yani ukikuta hata kwenye familia mtoto wa pili ndo anakiwasha zaidi kwenye conversation, yani kutaka kufanya yani hivyo, yani kwamba nyie mnanionea mimi tu sipogo hapa, yani sio, yani yeye ndo anakuwa na malalamishi mengi sana kwa sababu yani effort yake inakuaga ndogo.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya pia ukakuta unajua kuna mtu anasema I'm now at the age ambayo I think mimi nizae chap chap. So akapiga zake mtoto wake wa kwanza, hajamaliza mwaka akatuongezea wa pili. Kumbuka wa kwanza bado hajamjua vizuri jinsi gani ya kumlea vizuri na nini. I'm not saying it's bad, lakini inaweza ikawa ina matatizo. Akafata wa pili pale, na wa pili hajamaliza mwaka akafata wa tatu. Kuna mmoja hapo atakuwa hayupo yani. Hata iweje, yani hata pambane vipi, mmoja atakuwa amekosa vitu vingi sana kutoka kwa mzazi.
Hata vya kimalezi.
Hata vya kimalezi.
Sio wengine tumezaliwa peke yetu tu. Tupo.
Unaona?
Wewe ni first, wewe ni last, wewe
Last.
Nyie ndo ma classic sasa.
ni
Special edition.
classic. Kabisa.
Asipokuwepo wewe ni asipo. Sio mchezo.
Kabisa.
Yes.
Huna haja ya kuniangalia sijui kupitia tabia zangu kupitia ndugu yangu.
Yaani nafasi zote unacheza mwenyewe. First born Vido Vidox, last born Vido Vidox.
Umo tunakaa.
Kuna factor moja pia nilisahau pale alivyokuwa anazungumza, anasema kuna factor ya kwamba mama yako au baba yako wana tabia ambazo genetics zinabidi zije zinakuja pia kwetu sisi.
Vinasaba.
Sijui ndo vinasaba, I don't know, lakini zinakuja pia kwetu sisi. Yaani unakuta hasa mmoja anaweza akachukua nyingi zaidi labda za mtu mwingine, za mzazi mwingine, mwingine akachukua nyingi zaidi za mzazi mwingine, mpaka hapo bado mnakuwa tena tofauti.
Ni kweli.
Okay.
Sasa labda sijui first born unakuwa unachukua zote au hauchukui kabisa, mimi sielewi. Wewe kama wewe.
Kiukweli first born unapitia mapito mengi sana.
Mimi natamani nimuulize Millard. Millard ni first born. Imewahi kuwa ngumu kwako? Yaani ile kuwa tu kaka mkubwa. Yaani kinamna yoyote, sio kwa sababu tu tayari ni Millard ambaye tunamfahamu, tunajua hela ipo. Yule ambaye hata akiwa hela hamna, kulikuwa kuna ugumu wote. Kuna siku tulikuhadithia hapa kisa kimoja cha kumfundisha mdogo wako afu ukakasirikiwa.
Naweza nikasema imekuwa ngumu. Na naona pia kuna unafuu pale ambapo mtu anazaliwa sio wa kwanza.
Awe wa mwisho au awe katikati.
Hata akiwa na, kwa mfano, japokuwa sasa hii haiapply, yani haiapply kwa kila mtu. Kwa sababu kuna watu ambao wana ndugu zao na ni watoto wa kwanza, lakini ni walijitenga labda na familia au hawajawahi kuwa msaada.
Yeah.
Kwa hiyo yani haija balance. Kuna familia nyingine mtoto wa kwanza anasifiwa na anashukuriwa kwa sababu ameibeba familia.
Yeah.
Na kuna familia nyingine mtoto wa kwanza yani hawataki hata kumsikia. Ni kivuruge ni yani hivyo. Kwa hiyo ina upande wake. Kwa mfano mimi wakati naanza kujitafuta sikuwa na mtu ambaye amenitangulia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni challenge.
Connection izianze mwenyewe.
Ni challenge. Kwa mfano ni tofauti na Vido angekuwa na mdogo wake sasa hivi da. Vido kama anakuja mdogo wake anakuja kutafuta da, anaanzia kwa kaka.
Kwa vile.
Sasa mimi nilianzia kwa baba mdogo na mama mdogo. Ambayo kidogo hiyo inaweza kawa ni tofauti. Kwa sababu unaishi kwenye labda familia ambayo sio, yani unaishi na mtu ambaye ni ndugu yako, lakini sio nisemaje, yani sio sana kuishi kwa dada yako au kwa kaka yako, yani tofauti.
Na ilikuwa nakupa pressure kwamba kuna wadogo zangu inabidi nipambane. Yaani nakupa pressure ya kutamani kufanikiwa kutafuta kwa sababu ya wao.
Mimi kusema kweli pressure ilikuwepo, nisidanganye.
Kwa sababu ya wao, sio yako wewe.
Yani mimi kwa familia kwa ujumla.
Safi.
Toka nimeanza, nadhani toka nimemaliza form 4, nilikuwa na hiyo kwamba na kiu kwamba najua maisha yetu. Yes, kwa hiyo nilikuwa na kiu hiyo yani. Yani nilikuwa na kiu hiyo. Na ndio maana yani hata mimi hata nilipokuwa natafuta nilikuwa napambana sana kwamba yani hata ukiangalia mimi system yangu kwa mfano, wadogo zangu wengi yani wakuja da walikuja kwangu, walifikia kwangu.
Okay.
Na kuna wakati nilikuwa nakaa kwenye nyumba ambayo ina chumba kimoja, tulikuwa tunabanana wote.
Okay.
Yes, na kuna wakati nilikuwa nakaa kwenye nyumba moja ambayo ina sebule afu ina kachumba kadogo kama corridor. Kwa hiyo godoro tulikuwa tunalitoa kule kwenye ile chumba cha corridor tunaweka sebuleni ikifika usiku.
Okay.
Ile godoro la 5 kwa 6 tunalala wote pale na wengine kwenye makochi fresh. Asubuhi ikiamka tunaenda kuoga na nini, ile godoro tunalipeleka kwenye corridor kile, tunaishi hivyo. So hata baadaye nilipokuja nikapata nyumba ya vyumba viwili, wadogo zangu nakumbuka chumba cha pili, wadogo zangu walikuwa wanakaa kama wanaweza kufika hata 6 wakati mwingine kulala kwenye chumba kimoja.
Okay.
Yes. So yeah, nilitamani iwe hivyo. Na pengine ningekuwa na uwezo zaidi ningeweza labda kuwapa na space nzuri zaidi.
Nice.
Lakini wote sasa hao ni wadogo zangu ambao pia sio wa tumbo moja. Kuna baba mdogo, kuna washangazi, wote hao.
Okay.
Tunapambania kombe kwa namna hiyo.
We hope they are proud. Si ndio?
I hope so.
Yeah.
Uzuri ni neno hope.
Kwa sababu
Una matumaini, sio lazima.
kwenye maisha ukiwa una fight alafu umewaweka watu wengine kwenye akili yako, wanapaswa kukushukuru na kukuombea sana.
Yes.
Kwa sababu sio kitu rahisi na kinawezekana. Wewe tu maisha yako yanaweza tu wewe yasifikie vile ambavyo unawish kuwa.
Ni ngumu ndio.
Na sasa ukiyaweka na mengine kwenye mipango yako, unahitaji maombi mengi sana.
Yeah. Yeah. Na hata ndugu pia ambao wanawapokea ndugu wengine na wanaishi nao kwenye makazi yao bila ubaguzi, yani bila kuona kwamba basi wewe umekuja sawa lakini utakaa kwenye chumba cha nje, au hata let's say kama tunapika chakula, vinapikwa vyakula viwili, kuna chakula cha nyumba kubwa na chakula cha wafanyakazi au houseboy.
Na nyumba ndogo.
Unajua kuna zile kuna majumba mengine ukienda wewe ni ndugu lakini basi wanakuwa wafanya basi utakula na houseboy, wewe utakuwa unapika na houseboy nje.
Hapo ile baada nyingine mtakuja mnisaidie mawazo yenu. Watu wafanyeje? Kwa sababu mwingine unakuta kikawaida ana budget ya kulisha kwenye kutafuta kwake.
Familia yake.
Na mimi na budget, nime budget kwa mwezi. Watoto wangu watakula leo hivi hivi na hivi. Mwingine nimemuongeza kwenye familia yetu hii, tunamlipa. Anatusaidia lakini tunamlipa na tunamtreat kama ndugu, atalala vizuri. Ila kwenye upande wa chakula tuweke, sijajua tutaiweka.
Sio utamaduni wetu.
Frida ananiangalia, kuna macho Frida ananiangalia.
Tutaijadili kwa wakati wake, lakini huo sio utamaduni wetu.
Najaribu kumuelewa.
By the way, lakini ni point nzuri.
Yeye mwenyewe anavyoongea anajua ni ngumu.
Ni point nzuri kwa sababu watu wengi sana wanapitia hizo situation.
Zipo sana.
Tutaizungumza hiyo.
Kwa jamani, kwenye maombi yenu msaidie pia kuombea watoto wa kwanza jamani.
Ambao wanaangalia familia.
Kabisa. Mimi nawaheshimu sana watoto wa kwanza.
Sio ambao wanaangalia familia, mtoto tu wa kwanza naturally.
Mama yangu mimi anasemaga ni malango ya familia.
Ni kweli.
Yeah?
Na akiharibikiwa ndo lazima.
So Sasa yule pale huo mlango ukiwa mbovu, inamaanisha wengine wengi watashindwa kupita.
Mm.
Kwa hiyo inabidi awe mfano.
Kwa hata wazazi ombeeni sana mtoto wenu yule wa kwanza yule. Jitahidini pia msiharibu sana hisia zake. Kama mkiweza kubalance.
Nakuelewa.
Kwa sababu saa nyingine sio ulichokiona, ni jinsi nilivyokifeel. Kwa hiyo inaweza ikaleta pia tatizo.
Yeah.
Yaani mtu unakuta labda hata tumeona kwenye movie kama ile ya Monica, anajitahidi, anajitoa sana kwenye familia,
Monica.
Mm.
lakini mzazi anaona wewe inabidi ujitoe kwenye familia.
Mm.
Wewe unajua watu wangapi hawajitoi kwenye familia? Wako wengi. So kama mtu akitoa chochote kile kwenye familia, find a way to appreciate ili asikie kwamba effort yangu, it doesn't matter how big it is,
Yes.
Inaonekana.
lakini inaonekana na inakuwa appreciated.
Yeah.
Mimi ambavyo sipendi kulaumiwa, sijui kama ningefaa kuwa wa kwanza. Yaani ningekuwa na wadogo zangu.
Ngumu. Ngumu.
Ningekuwa blaza fulani si mnazima sana.
Mm.
Yeah, ngumu.
Mimi mwenyewe maisha ya chosho nilalamikie. Walijua.
Na wanaona una uwezo yani. Yani inabidi ufanye.
Yes. Na inabidi pia kuna utayari fulani uwe nao. Yaani kwa mfano, kuna zile za watu kuja nyumbani kwako bila taarifa. Sisi hiyo tunayo sana ki Afrika Afrika Kitanzania.
Mm,
Amekuja kwako yani, amekuja baada, kaka vipi huko nyumbani? Nimekuja daa jana.
Mdogo wako.
Ndo nataka nije leo kwako. Ndo imetoka hiyo ujue. Ndo amekuwa
Na hapo hahitaji jibu jingine zaidi ya kukubaliwa tu bwana, sawa njoo.
yes. Yes. Na kuna wale wengine ambao sio kwa nia mbaya. Unakuta tu hana huo utamaduni wa kutoa taarifa. Kwa hiyo unamkuta home, yuko sitting room, umerudi zako.
Kaka sitting room pale. Anachezea remote. Nipo kwa kaka.
Sio mchezo ni
Sema video umeweka vibaya, eti yuko sitting room anachezea remote.
Sio mchezo jamani.
Hana habari. Hapo ni wesa kaka yako, utamfukuza, utapiga simu kwa
Hauwezi.
Hauwezi
mama.
Hauwezi.
kufanya hivyo.
Na yeye hana noma hata kama mko wengi.
Sema wao wanatoa taarifa bana, hata kama ndugu yangu bana da.
No, nadhani kwenye stage fulani hivi ya maisha kuna vitu fulani ambavyo inawezekana kama hukufundishwa hautaweza kuvifanya.
Ni kweli.
Kama hukuelekezwaga hauwezi kuvifanya na hautaona kama ni kosa. Hiyo ndio inavyotokea.
Uta struggle sana kuelewa kinachoendelea.
Yes. Ndio maana saa nyingine unakuta watu wanaenda kwa mtu anakumind, anakununia, hujui amekukasirikia kwa sababu gani? Kumbe wewe umekwenda bila taarifa. Lakini before ulikuwa hujui kama unatoka kutoa taarifa, unajua mimi pale kwa mamangu mdogo, pale kwa babangu mdogo, naenda anytime nataka. Unajua hiyo iko hivyo eh?
Yeah, iko ya.
Kuna mtu anajua kabisa baba bana Vido, I mean na ndugu yangu yuko Goda, ni baba mdogo anaitwa Vido. Anytime napita akikuona una maisha mazuri, uko vizuri, kwa anajua hata akija yani hamna noma yani.
Mm.
Wasiende kwa Frida.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba vitu vidogo vidogo visipuuzwe watu kuelekezwa wakiwa wadogo.
Ni kweli.
Yes. Yes.
Kuna namna ambavyo wakikua wakiwa hawavijui wanaenda nje kabisa ya utamaduni, na ni vitu ambavyo wakati mwingine anaweza kuona mtu ananyanyaswa, ndo kama ulivyotoa mfano Millard, bwana amenikasirikia, ameninunia tu, inaonekana hataki nikae kwake, kumbe
Yeah. Mimi kuna kitu kimoja kiliwahi kutokea, actually kiliniumiza, lakini nadhani baadaye nilivyokuja kuendelea kukua, ni miaka mingi yani, nilikuja nikakielewa.
yeah.
Kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja alikuja kunikuta kwa ndugu yangu, na alivyonikuta tulikuwa tumejazana kwa ndugu yangu wengi. Umeshanielewa?
Yeah.
Yaani yule ndugu alikuwa na watoto wengi, amechukua wa huyu wa huyu wa huyu wamekuja.
Mm.
So yule ndugu yangu alivyokuja kunikuta pale kwa yule ndugu yetu, akamuonea huruma yule ndugu kwamba jamani, huu mzigo mbona mkubwa sana?
Mm. Mm.
Huyu Millard anafanya nini hapa? Kwa yule ndugu yangu mimi akampigia mama yangu.
Mm.
Akamwambia, jamani, fanyeni kumpunguzia yule ndugu yetu mzigo.
Mm.
Kina Millard, nimemkuta Millard pale, nimekuta watu wengine wengine, huyu analemewa.
Mm.
Sasa mimi hapo niko ndo naanza kujitafuta.
Mm. Yeah.
Ukaona umegeuza mzigo, ni mzigo ndio.
Umeshaelewa? Yes.
Kumbe alikuwa mzigo ndugu yetu.
Kama hata Millard aliwahi kuwa mzigo, wala usijisikie vibaya huko uliko kama na wewe ni mzigo.
Kabisa. Inatokea.
Ipo siku na wewe utabeba wengine.
Hiyo kitu nilicatch kinoma.
Mm.
Yaani ilinifanya ni yani kwa hiyo mimi sihitajiki.
Ukutamani kumuelewa kama labda kweli watu ni wengi au ulitamani ampointi mtu mwingine pale?
Actually hawakuwa watu, let's say watu 6 au 7. Lakini walikuwa watu kama 4 au 5 nadhani, kama sijakosea. Ni kweli huyo ndugu kweli alikuwa na mzigo na inaeleweka.
Mm.
Lakini na ndio maana nasema wakati mwingine unavyokuwa zaidi Mawazo yanapanuka zaidi na fikra zako, unaweza kuelewa baadhi ya situation ambazo pengine mwanzoni ulikuwa unaziona ni mbaya. Labda ukijaribu kuzileta sasa hivi unaweza ukajaribu kuelewa. Lakini at that time kwa hiyo stage na ule udogo wangu ni ilinifanya nijisikie vibaya kwa sababu mama pia alinipigia simu. Akaniambia bana, hapo sasa inabidi uondoke kwa sababu inaonekana mnamlemea huyo ndugu.
So huenda ni ndugu mwenyewe akushindwa kukuambia, lakini akamlalamikia huyo mwenzake.
La, I don't know, siwezi nikasema hiyo.
No, lakini nao unamuelewa kwamba ni kweli ulikuwa mzigo.
Leo
No, not in a bad way.
Itoe kwa sababu mzigo.
Like you wonder, no, unaelewa kwamba ni kweli at some point. Sio kwa ubaya, lakini mzigo ulikuwepo.
Yes. Okay, so mzigo ni pale ambapo anaweza akawa na struggle labda, si ndio?
Alikuwa analemewa yani.
Kukulisha, kukulaza. Kusema ukweli, sikuona kama nilikuwa mzigo kwa namna hiyo.
Sasa unajuaje? Unajuaje?
Kwa sababu unajua, kwa mfano kama umefikia kwa Vido ukaona kama leo imepikwa labda sufuria ndogo ya wali, tuko watu 6, tumegawana wali haujafika hata nusu ya sahani.
Ulikuwa huhisi zile struggle zake.
Hapo unaweza kusema kweli hali hapa ilivyo hapa ni ngumu.
Ni ngumu.
Labda asubuhi mnaamka kuna chai ya rangi tu, labda mwanzoni mlikuwa mnakula na mkate na chapati, lakini kwenye siku 4-5 hivi bana chai ya rangi peke yake ndio ipo, kwamba mshua hana uwezo, hana hizi breakfast, ameyumba.
Ameyumba.
Hapo unaweza kusema kweli hapa kuna mzigo umelemea, si ndio? Lakini kama mimi babangu mdogo ni Vido au mjomba wangu au shangazi yangu ni Frida, nikienda kwake na hakuna kitu nakiona kina tofauti, siwezi kusema kama ni amelemewa. Chakula kiko vile vile.
Ni ngumu sana kupima kuhusiana na chakula kiko vile vile kivipi. Kiufupi tu, kitendo cha kuongezeka pale lazima chakula kiwe vile vile kimepanda. Kwa sababu angekuwa wao wawili watatu kingekuwa ni kwa uchache zaidi.
Ni sawa. Nakuelewa.
Inawezekana yes, anaweza kuafford kuwalisha wote, lakini bado mmepanda kwenye level. Kwa hiyo neno
Si ndio?
Au
mzigo bado linabaki.
Kwa hiyo ni mzigo ambao anauweza.
huenda
Lakini kuwa mzigo bado ni mzigo.
Ulikuwa ni mzigo ambao haujamuelemea.
Of course kuwa mzigo tayari ni mzigo tayari. Yaani wewe kwenda tu kwa huyo mtu na kukaa, awe ana uwezo ama hana uwezo, huo ni mzigo tayari. Lakini ukuona kwamba bana amelemewa, hapo ndo nakuja kwenye hiyo definition kwamba inawezekana labda kuna baadhi ya vitu unaona kabisa anavifanya kwa struggle, labda unajua hapa amelemewa. Mimi ni mzigo tayari, lakini kwa baadhi ya vitu kukosekana ndo naweza nikatafsiri kwamba bana kweli amelemewa.
No, inawezekana pia lakini pale mkiwa nyinyi mkiwepo mko mnakula mna enjoy mna nini, sio tatizo, ila akiingia chumbani na mke wake anaona huo mzigo ambao mko nao mmemwekea hapo sio mwepesi.
Ni kweli, ni kweli.
mimi kwenye situation ya Millard.
Lakini samahani, naomba nielezee kitu kimoja. Unajua wakati mwingine pia kuna uwezo wa mtu wa kifedha au wa kimaisha unaweza kuuona. Once again narudia tena kwamba unaweza ukatafsiri tofauti na ambavyo umekiona. Lakini kwa mfano kwa Frida Amani nikifika, nikiwa nakaa kwake, najua kabisa yani kwa Frida Amani ninavyomuona na maisha yake, buku yeye sio shida kutuachia la kula. Ehe. Kwa hiyo naweza nikajua kabisa hapa hajalemewa.
Na mimi nikiangalia situation yake naweza nikahisi hakijanishangaza sana yule jamaa kuona kwamba kalemewa au huyo ndugu mwingine kuona yule kalemewa. Kilichonishangaza ni kwa nini wewe? Yaani wewe ndo katika wale wengi, kwa nini wewe amekuona wewe ndo?
Inawezekana alimwambia kila mtu na mzazi wake. Millard tu ameipata ya kwake, lakini ndugu zake wengine pia taarifa ziliwafikia.
Kwenye maamuzi ulitoka peke yako au na wengine?
Niliondoka, of course. Niliondoka mimi mwenyewe.
Umeona?
Wengine walibaki.
Wengine walibaki.
Kwa maana gani yeye sasa hiyo
Inawezekana pia wale wengine wazazi wao waliambiwa, lakini wakaona wakaze tu, sasa tufanyeje?
Hawakuwa na option komaeni.
Options ni nyingi hapo.
sema aliyekuona mzigo Mungu amsaidie sana. Wasione watu wengine mizigo.
Hapo unaona video anatumia hisia zake kwa bosi wake, sio ilivyo. It's very different. Maana alikuwa mzigo kaka.
Of course inatotokea kwa ambao umebahatika kukaa kwenye familia za watu.
No. Oh yes.
Inafika pointi kuna baadhi ya vitu vikifanyika kabisa unahisi anayekusaidia au aliyekufadhili anachoka.
I have the same experience, by the way.
Lakini kwa namna ya upambanaji wake na Mungu ameweza kumjalia riziki. Kwa nini? Tunaongea kila siku. Kuna riziki ya Millard inapita kwa Frida makusudi. Na ndio maana Mungu anaruhusu Frida Millard aje akae kwa Frida. Yaani hivi kuna hela unazishika ni za watu.
Kuna mambo unayafanya ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ukianza kuona wale wengine mizigo, na wakitoka kweli kama mzigo, na wewe ule mzigo uone.
Lakini hapo kumbuka pia ni kiimani. Kuna watu wanashika hela na hawajashika za watu. Za kwao mpambania wanazishika vizuri tu.
Na zinakuwa za kwao na wala na kuna mtu anaweza
Na
Na asaidii mtu na akaendelea vizuri tu.
akakufukuza. Yaani mtu anaweza akakufukuza na bado mzigo ukaendelea kupatikana fresh kabisa.
Big time, big time.
yani kwa kifupi hataki kukaa na mtoto wa mtu.
Kwa hiyo ni imani. Hataki kukaa na mtoto wa mtu. Ni imani.
Yale mambo ya kusema eti kwamba malipo ni wanasemaje ile kauli?
Malipo sio ni hapa hapa duniani. Babu utakufa wewe, wenzio watakufa baadaye, vitu vinaendelea.
Hawalipiwi.
Ndio maana, lakini pia hata niliwahi kupata ushauri kidogo kwamba ikitokea hata kwa mtu yoyote ambaye yuko sasa hivi kwenye situation, kama unakaa kwa mtu anakusaidia, basi jitahidi hata kama wewe ni mzigo, usiwe ni mzigo wa kuchosha.
Wa miba.
Anaweza akawa anaweza wewe una mzigo wa miba. Anaweza akawa anajua wewe ni mzigo, lakini wewe ukiwa mwepesi katika kumsaidia, anaweza sikuone wewe ni mzigo.
Ni kweli, ni
Kabisa kabisa.
Umeshanielewa?
kweli.
Kwa mfano kuna sisi ambao tunakaa kwa ndugu zetu, unakuta labda unaamka saa 4 asubuhi.
Ni kweli.
Lakini wewe ni kijana, wewe ni mtu ambaye una nguvu, ambaye pengine ungeweza kuamka hata kama anafanya biashara. Ukamwambia bwana shangazi, nataka nikakusaidia kwenye biashara leo, mimi niko free, pengine nina chuo, sina chuo leo, au labda nina hivi. Umeshaelewa? Au hata kama unafanya kazi, basi angalia namna gani unaweza ukamsaidia shangazi.
Ni kweli.
Yaani sio ukiamka asubuhi unaenda kazini tu kuna maua unaona hajakaa vizuri, unaweza kuweka sawa chumba chako
Yes. Kudeki,
Yeah.
kusafisha.
kupika, kumsaidia shangazi kufua. Bana shangazi, unataka kwenda sokoni, mimi leo naomba nikusaidie, nitume tu, niko free. Umeshaelewa? Mtu asikuone kwamba wewe ni mzigo.
Yeah.
Lakini kuna ile unakuta umekaa kwa mtu alafu unaamka saa 4 asubuhi umeenda kuwasha TV sebleni. Mwenye nyumba anatoka anaenda kazini, anakuacha pale unachezea remote.
Anakukuta pale.
Akirudi anakukuta uko na remote mkononi.
Yes.
Baada ya hapo inafika saa 3 umeenda kulala, saa 4 asubuhi unaamka tena, unachoulizia ni chakula tu, hakuna kingine.
Yaani unashinda nakuelewa. Unakuta unakaa kwenye mtu mwenye unajua kabisa huyu mtu hapendagi labda hizi cushion zikae hivi. Yale zile mito midogo midogo ya sebleni. Lakini wewe umeivuruga vuruga tokea jana na anarudi amkuta vuruga. Watu wengine wana matatizo ya kisaikolojia, atakupiga akufukuze. Kwa hiyo careful with that.
Useme unanyanyaswa. Na usipoenda sawa na yule ambaye anakusaidia, lazima utayaona ni manyanyaso.
Mm.
Na yeye atakuona ni mzigo.
Ni kweli.
Of course.
Mm.
Yaani hapo kuna vitu vingi sana inabidi ujitahidi sana usiwe mzigo, usionekane mzigo.
Mm. Kuendana na mazingira ambayo umeyakuta.
Sema ubinadamu kazi sana.
Ni kweli.
Ni kweli.
Tuishie na hiyo hiyo tu. Sababu kuna muda hata wewe mwenyewe unaweza ukajitoa hivyo, lakini yule akawa anakuona mzigo vile vile.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza ukaamka ukapikia hadi watoto wake, ukapasia na nguo, lakini bado ukakuona mzigo na wasithamini.
Mm.
Yaani hiyo ni kweli kabisa.
Ni kweli, lakini nadhani unavyojitoa unaweza ukamnyima points za yeye kukushushia points. Yani imagine watasema tu lakini yule kweli anakujaga hapa lakini anafanya kazi.
Ibaki kuwa matatizo yake.
Ni mzigo lakini anapiga mzigo jamani.
Ila ubinadamu kazi tu, ni kweli ubinadamu kazi. Mm.
Yeah, sema lakini shout out sana kwa ndugu zetu wote ambao walitupokea na wakatulea vizuri.
Big time, big
Mm.
Wao sio wazaliwa wa kwanza wa familia zetu, lakini walitupokea na wakatupenda na wakatulea.
time, man. Amen.
Mimi binafsi na ndugu zangu wengi sana, mjomba wangu Machalo, anti yangu Flora, baba mdogo wangu rest in peace Ismaili na mamke wake na wengine wengi ambao inawezekana nimewasahau. Walitupokea na wakatulea vizuri.
Hata mimi shout out sana baba Ino.
Baba Ino
Bila wewe. Da ingekuwa nzito.
Bila kumsahau Mama Mese.
Wewe video ni Mama Mese?
Mama Mese ya.
Ambaye Mama Mese alikuwa nani wako?
Ni mama yangu mkubwa.
Baba Ino ni nani?
Baba Ino ni kaka wa baba.
Kaka wa baba, baba mkubwa.
Yes, baba mkubwa.
Mm.
Ya wewe
Ama, yuko mama mdogo.
Na ni baba mkubwa wa mbali by the way.
Mimi mama yangu mdogo anaitwa Mama Mbaraka.
Mama Baraka.
Yeah.
Mad love.
Aliishi nawe vizuri kabisa.
Yeah, kabisa kabisa. Wakati naingia mjini hapa naenda chuo, natokea nyumbani kwake nikiwa sina nauli, yeye anakuwa wa kwanza ku bwana chukua hii nenda hivyo yani. Yeah.
Da bwana, unajua wako wengi inawezekana tunawasahau wengine
Of course.
Mm.
wasio wakajisikia vibaya.
Kabisa.
Tunawapenda wote.
Hii ni official countdown ya Amplifier, Millard Ayo, Vido Vidox, Yahya Njenge pamoja na Frida Amani.
Oh yeah.